Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo. Naam, tuko majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only in town, DJP Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, da Feza, da Letesha, da Asha, da Irwin wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, Akisi Kandeki, ndugu yangu Asimwe Baguma Samuel, Jacques Bahati, nani mwingine mzee Jacques Baguma pia, sijamsahau Elisha kutoka Nairobi, na pia ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanasikiliza Baraka1 TV. Ni saa 9 hii. Tutafocus sana, niko na point muhimu ambazo natakiwa tuweze kuzichambua. Kagame anasema hawa watu wa communauté internationale wananishangaza sana. These Congolese people, waweza sema usikie tu méfiance, arrogance ya Kagame. I said these Congolese people are going to international community, they are crying, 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 and then the international community, sometimes they are coming, they told me do this, do that. So inasikitisha sana, inaumiza sana. This Tshisekedi is going around the world. Unaona? Donc Kagame anafikia point kwamba akomi nde kulilalila. Anaanza kulia. Communauté internationale inakamata Felix kama vile Bebe Rico, mtoto wake anambeba hivi na mikono. Sasa yeye ile inamuuma, wivu na mwingia. Point nyingine, Kagame alisema kwamba ingelikuwa seme sie tuko ndani ya RDC kama tuko matajiri mara 100 zaidi ya gisi tuko leo. Eski unaona makauli za bwana ziko sambamba na hali halisi yenye iko nafanya vita ya RDF. Watengeneza sheria wa Senate ya Marekani wanasema more sanctions zinawekwa kwa ajili ya Kagame na regime yake na viongozi waandamizi wa jeshi ndani ya RDF. Zinaendelea kusema, Trump anasema, Mr. Tshisekedi, the president, I'm very happy to be with you. Raha sana kuwa na wewe. You know, you are a good man. Wewe ni mtu mzuri sana. Umevumilia mambo mengi. Umepitia vitu vingi sana. So muda wote ukinihitaji, wewe niambie. Nipigie simu tuongee. Nafikiri vita ya Kongo usijali, tunaimaliza. Yeah. Ushasikia? Na muda si mrefu makampuni za Amerika zitashuka Kongo. Sasa eske Amerika atatumika fazi kuko vita? Tuambiane kwanza. Ah, Congolais. Congolais tele makaka zua mwa vert, mwa vert pesa melango. Soki eza ya mai, soki eza ya sucré, eza nini kaka, yo mela mai. Dans peu de jours bitumba nyonso omona eyokende kaka kosila. M23 banakuya kwa peti yangu mwa iko Sange, anambia bwana mkubwa, tumewaona walikuja tena wanajirenforcer. Niambia no, acha acha, sisi tuko Sange wazalendo. Mouvement zao zote, silaha zao kwenye waliziweka zote tunazijua. Kwa silaha moja iko hapa, naiona ile iko pale juu, ile maeneo na pale Silaha kubwa kubwa zile, yeah. Zote kwenye ziko tunazijua. Sasa zile hatutaziharibisha, tutazikamata zibakie kwetu. Elewa. Kwa hiyo mambo kwenye iko inaelekea ni pazuri sana. Haya ni kipindi cha habari na maelezo kutoka Baraka1 TV. Nashukuru kwa wote ambao wameweza kujitolea kwamba tutapata drone muda si mrefu na mambo yatakuwa yako ni mazuri sana. Big up sana kwa Alicien kutoka Arizona. Nashukuru sana ndugu yangu. Yes, big up sana kwa Kizabe Ayeba. Big up sana kwa ndugu yangu King Sele. Big up sana kwa ndugu yangu Ejide Kizenga Tembele. Wamekuwa ni watu wa nguvu sana, wa nguvu sana. Daasha pia na wengine wote tunaangalika sana kutoka Australia, Canada, USA, Central Europe na pamoja na East Africa na wengine maeneo mbalimbali. Kongo pia ndio sisemi, Kongo nzima watu hawezi kuangalia TV nyingine kabla kwanza hawajaangalia Baraka1 TV. Hata ukiangalia sehemu nyingine ambapo utasikia kule, mpaka kwanza uje uhakikishe hapa kwamba hiki ambacho kimezungumzika, je, ni kweli ama vipi, nakosea? Yeah, ni hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Kama tuko hivi sio kwa ajili yangu mimi, bali ni nyinyi ndio umefanya tuwe kwa hii level ambayo tuko nayo. Sasa leo tutakwenda kimpango mpango kidogo. Tunafanya hivi. Wakati Felix alienda Marekani, kuna kitu ambacho kinaitwaga breakfast prayer, yes, ambacho kinatengenezwa Marekani, na hii ni ya 76. Ina maana kila mwaka inafanywaga mara moja. Ni ikulu ya rais. Katika ikulu ya rais kuna kanisa tuseme. Sasa wanafanyaga maombi ya kuombea taifa na mataifa. Kwanza Rais Felix alienda kukutanana na wawekezaji Marekani, vitengo mbalimbali vya serikali ya Marekani, maseneta wa Marekani na wakuu wengine wa department mbalimbali za Marekani. Na wakazungumza mengi kuhusiana na maendeleo ya taifa letu, wakakubaliana. Katika hayo Kagame iko naangalia kwa mbali, gisi mwenzake anaenda anapokelewa huku M23 Red Tabara TWIRWANEHO wanaandika kwa mitandao yao kwamba Tshilombo a été refusé par Donald Trump. Donald Trump a refusé de recevoir Tshilombo. Tshilombo akupokelewa na Donald Trump, alifukuzwa États-Unis. Sisi tunawachora tu. Oh, il s'est vu avec les travailleurs de White House comme ce député, ce ministre ya Kinshasa. Watu ambao alikutana nao ni sawasawa tu na mawaziri wake Kinshasa na madepute yake. Tunamchora tu. Aya. Inafika breakfast prayer. Hii ceremony ya kuiombea taifa na mataifa. Kiti cha mbele. Watu wote wakubwa wa Marekani wako kule. Kiti cha mbele pale. Tshilombo yuko pale. Trump anakaribishwa, anakuja. Anaanza kuwasalimia watu. Anasalimia watu, anaenda kwa Felix, anamkamata, anamkumbatia. Sasa aliona vile tu nani Kagame, tension inapanda. Boom. Na rafuje. Akaorganize naye breakfast, a conference, just, yeah, let me call it a conference. Na vibaraka wenzake na ng'ombe zake akazipanga pale. Huku Donald Trump anamsifia Tshisekedi. Anasema sijawahi kuona president mwenye na akili na mapenzi ya nchi yake kama wewe. Umeandiria kwa vitu vingi sana, umevumilia vitu vingi. Vitu vingi ambavyo umevumilia kweli kweli. Trump akasema hivyo na akamwambia Mr. President, tafadhali simama watu wakuone. Aya, huyu hapa Donald Trump.
Pathway to peace to end a 30-year, unbelievably violent conflict.
Ce qui va nous donner la première lead pour un conflit qui a duré plus de 30 ans.
And we're joined today by a very, very brave and wonderful man, the president of the Congo, President.
Aujourd'hui, un homme merveilleux est ici, le président de la République démocratique du Congo.
The President, would you stand up, please?
Est-ce que, Monsieur le Président, vous pouvez vous lever et qu'on puisse vous voir?
You are so.
President, thank you.
Merci, merci, Monsieur le Président.
And you really are. You're brave.
C'est un homme brave.
I know what you've been through. I know that hard one.
Je sais ce que vous avez.
That was many, many years.
Ça, c'était très difficile. Ça, c'était beaucoup d'années.
And it's working out okay.
Et rien n'est facile.
Nothing's easy. I have to call them both back and
Il fallait faire des allers-retours.
it's going to work out good. But you are brave and great honor.
Mais vous êtes un homme brave.
Great honor.
C'est un honneur de vous avoir.
Yes. Baada ya hapo ukumbi mzima ukasimama wa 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 wa. Wale wenye walikuwa wanatatia bla bla kwenye mitandao wa M23 wakatulia chini. Nataka kuonyesha nini hapo? Kwenye game iko inaenda ni sehemu nyingine kabisa. Trump akuishia hapo, akarudi tena akasema tumefanya mikataba mikubwa sana na Kongo, na huu bwana ni mtu muhimu sana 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 sana. Eh bwana, hii vita ya kwako tunaimaliza, wala usijali, na ukiwa na shida yoyote muda wowote nipigie tuzungumze. Aya, huyu hapa Trump.
He and I have also signed the largest minerals deal in U.S.
Nous avons
Africa history. And
le plus grand deal avec le Congo.
magnificent land. It's incredible land.
Le Congo est un pays magnifique.
He's doing very well with it, so we appreciate it. But we've signed the largest deal. Some of our big companies are going in.
Nous avons signé le contrat le plus grand avec des entreprises qui vont aller là-bas.
So thank you very much, Mr. President. And you call me for anything, right?
Merci beaucoup, Monsieur le Président.
Thank you.
Merci, Monsieur le Président.
Utaniambia kwamba baba la baba unatudanganya. Unatudanganya bwana. Trump hajasema hivyo. Ndio hiyo, hiyo ni AI. Anaita intelligence artificielle. Hapana, hii ni reality. Haiko ile Rwanda yenye walitengeneza. Hapana, hii ni ukweli ambao umefanyika Washington. Sawa bwana. Sasa tukirudi sasa Afrika, tunatoka kule kwao na watu, tunarudi sasa huku Afrika, Kigali. Mr. Skeleton naye anatia watu wake. Anaanza kusema, msikize.
These Congolese are very lucky. This Tshisekedi man who stands there and abuses people and threatens and does that, and then in the end, this same international community comes to me and says, yeah, you see,
Ces Congolais sont souvent comme ça. Vous avez quelqu'un qui se tient là, qui insulte les gens, qui menace, qui agit de cette manière. Puis à la fin, cette communauté internationale vient vers moi et me dit, oui, oui, vous voyez, vous devez faire ceci, vous devez faire cela.
and I tell them, don't you realize that by doing that, you are actually emboldening this person not to find a solution to their problem or whatever problems that are between us and them?
Et moi, je leur réponds, ne réalisez-vous pas qu'en agissant ainsi, vous ne faites qu'encourager cette personne à ne pas chercher de solution à ses problèmes ou quels que soient les différends qui existent entre nous et eux.
You treat a country or a president or a government like a spoiled child.
Vous traitez un pays, un président ou un gouvernement comme un enfant gâté?
You back and ask.
Regardez en arrière, vérifiez. Il n'y a jamais de reproche adressé à ceux-là même qui ont créé ce problème et qui continuent à l'entretenir.
There is no blame that ever goes to the very people who created this problem and who continue in the same problem. But when it comes to Rwanda,
Mais quand il s'agit du Rwanda, ce sont nos problèmes qu'on nous reproche, et même leurs problèmes qu'on nous reproche aussi.
it's our problems we are blamed for, and it's their problems we are blamed for.
Donc, on nous accuse de deux catégories de problèmes.
So we are blamed for two kinds of problems. Our own, we may have our own problems that sure we'll own up and deal with that.
Les nôtres, que nous pouvons reconnaître et assumer, car oui, nous pouvons avoir nos propres difficultés et nous les affronterons.
But how do we deal with the blame for other people's problems?
Mais comment pouvons-nous supporter qu'on nous fasse porter la responsabilité des problèmes des autres?
Should be owning up and dealing with.
Ce sont eux qui devraient les reconnaître et les résoudre.
How do we deal with that?
Comment devons-nous gérer cela?
Just by threats, you come threaten anybody, I will do this.
Simplement avec des menaces?
Well, some of them did whatever they did.
Des gens viennent menacer, je vais faire ceci, je vais faire cela.
But
Certains ont fait ce qu'ils ont fait.
hesitate to tell them.
Mais je leur dis, d'accord, vous l'avez fait, mais qu'avez-vous obtenu en retour?
I say, okay, you did that. What did you get out of it?
Qu'est-ce que cela vous a apporté?
Whatever you did, what did you get out of it?
Unamsikia Mr. Skeleton? Hizo ni langage za arrogance, chuki. Ukisikia mtu anakuambia these Congolese people, Unasikia pale Uleta asemi kwamba the Congolese, anasema these Congolese people, hawa watu wa Kongo, hawa Kongomani hao. Tayari pale kuna kakitu karo mbaya. Ndio inawaambia kwamba oh, mnasema sema oh, si ba Kongole tuko ba tribal, sisi tuko na chuki. Hatuko na chuki. Hautasikia siku moja Kongole anakuambia aseme those Rwandan, Rwandese or Rwandan people, vitu gani? Ah ah. Atakwambia bo les Rwandais, the peoples of Rwanda, the peoples of Rwanda. Hiyo hapo iko na heshima. Hapana, these Congolese people, the peoples of Congo ni sawa. These Congolese people, hawa watu wa Kikongo, unaona pale kuna kautovu wa nidhamu ambako kametumika, kadharau fulani hivi. Nafikiri ni mtazamo wangu, sio mimi gisi nilielewa pale. Pale kuna kautovu kidogo ka nidhamu. Sio lazima nao pia ukubaliane na mimi, unaweza pia ukaelewa kulingana na mawazo yako, lakini mimi gisi mimi nilielewa pale kuna kautovu kidogo ka nidhamu na kuna kachuki na wivu. Anasema kwamba hao watu wa jamii ya kimataifa wamekuwa wakimsikiliza huyu bwana gisi kwa anaenda anazunguka huku anasema sema anasema sema vitu mingi mingi tu vyenye hata maana. Wewe unafikiri si kwa sababu tuko Kongo kama tuko matajiri mara 100 kuliko leo? Mpaka sasa hivi tu Kagame bado hujaitika kwamba RDF wako nafia Mkongo. Mpaka leo hii uko shetani wa aina gani? Shame on you. Huu ni ushetani. Watoto wa Kinyarwanda wanafia Mkongo wengi kama maji. Kama maji ya mvua gisi yanavyomwagikaga hivi. Vijana wa wenzako wanafia mle. Hakuna hata kijana wako mmoja ambaye we Kagame amepigana Kongo. Hakuna. Kamata wakina Iani wako, wakina nani wako, waweke kwanza waje wapigane hapa Uvira. Wale ndio sisi tunataka wale. James Kabarebe aje hapa aingize front kama yupo hai. Hao wako wakina Iani hao si wamesomea wapi? Wameenda Belgique, wengine wameenda Amerika, wengine wameenda wapi? Wale ndio waje front line. Ndio kama watarudia wazima. Lakini mpaka sasa hivi Kigali haikubali kama iko inafanya mauaji Kongo. Umoja wa Mataifa ushasema na kusema, taarifa zinatoka, wanajeshi zaidi ya 6,000 kwenda mpaka 7,000 wa Rwanda wako ndani ya ardhi ya Kongo. Tena zile forces speciale za RDF. Lakini bado anakataa. Sasa chuki inamtawala. Lakini nikafurahia Rais Felix wakati alipewa nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye hayo maombezi Etazini, alikuwa kuna hekima moja ya hali ya juu na alizungumza maneno ya maombi yafuatayo. Twende jamani, twende taratibu. Ni kipindi cha habari pamoja na maelezo. Ulisikia habari zetu za asubuhi, lakini nikupe habari na maelezo. Haya, kula chuma hicho.
Dieu Tout-Puissant, Père de miséricorde et Dieu de toute consolation, toi qui es le maître des temps et des circonstances, le juste juge et le prince de la paix, nous te rendons grâce pour le souffle de vie et élevons vers toi une même prière au-delà de nos langues, de nos histoires et de nos intérêts. Partant de cette considération, nous nous appuyons sur cette parole tirée de l'Évangile selon Matthieu au chapitre 5, verset 9. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Aujourd'hui, Seigneur, fais de nous des artisans de réconciliation. Là où la méfiance a fermé la route, ouvre un chemin. Là où l'orgueil a dressé des murs, apprends-nous à bâtir des ponts. Là où l'histoire a laissé des blessures, suscite des gestes de guérison. Et nous voici en ta présence, engageant nos cœurs et nos vies pour la réconciliation entre les peuples et entre les nations, afin que règnent la paix et la justice, la droiture et la liberté, la sécurité et la dignité partout dans le monde. Affermis en nous cette conviction Plus forte que nos différences culturelles et la diversité de nos traditions religieuses. Il existe en chaque être humain une lueur intérieure, une étincelle divine qui fonde notre valeur, consacre notre dignité et appelle de nous le respect. Bénis, Seigneur, chacun des chefs d'État et de gouvernement ici rassemblés. Donne à chacun un cœur humble, une parole juste et une main ferme, afin que l'autorité qu'il exerce serve la paix et la dignité humaine. Seigneur, nous te présentons aussi celles et ceux qui ne sont pas dans cette salle, mais qui vivent affligés, les victimes des guerres, de la violence, du terrorisme, les réfugiés et les déplacés, les enfants privés d'avenir par la misère, les hommes et les femmes éprouvés par l'injustice et les inégalités. Que leur visage et leurs larmes soient pour nous un appel permanent à des politiques courageuses de réconciliation, à des gestes concrets de justice et d'équité et à des choix responsables qui préservent la vie et rendent l'espérance possible. Dieu de paix, fais de ce déjeuner de prière plus qu'un rituel protocolaire. Que ce temps de prière fasse naître en chacun de nous des engagements sincères afin qu'individuellement et collectivement, nous sachions répondre avec lucidité, courage et solidarité aux défis qui se dressent devant l'humanité. Nous te prions au nom de notre Seigneur et puissant Sauveur, Jésus-Christ, le Prince de paix. Amen.
Bas, nini kingine? Nini kingine ambacho tutasema hapa ili tuweze kuleta kwamba hali yenye iko inaendelea Kongo kwa sasa hivi tunaelekea mahala pazuri. Mtu asikudanganye, mtu asikupange aseme oh, Kongo nenda. Tunaelekea mahala pazuri, tena pazuri mno. Ndugu yangu, maseneta wa Marekani walizungumza, vikwazo vinaandaliwa vingi juu ya Rwanda pamoja na watu wake, walisema hivyo. Unaona, walisema hivyo, vikwazo viko vingi kwa Rwanda pamoja na viongozi wake. Kwa maana hiyo sisi tuwe tranquil, tutulize roho zetu zikae kwenye saa nini ndani ya friji, ama tia kabisa roho yako ndani ya freezer igande kabisa, ipate barafu baridi ya kutosha, utulie. Acha kubabaika, achana na maneno ya réseaux sociaux, acha kusikiza oh, wameleta hivi, wamepanda hivi. Acha wapande, watatoka jinsi waliingia. Washaambiwa watoke, sawa, watoke wasibakie. Lakini hii ambayo wako wanafanya ni kutapatapa tu, wanatapatapa tu, wanatapatapa na ile kurenforcer watu, ndio ni nisema wana envisager kwamba peut-être il y aura mixage na brassage. Kwa hiyo wanatente tujaribu, eske ikitokea hii tutapata huku, that's it. Tofauti na hapo hakuna kenye kitatokea kwao. Kwa hiyo ndugu zangu, wala hapana kujinkete, usitie pressure, tuliza roho yako safi na kila kitu kitakuwa kiko sawa. So tukirudi ndani ya nchi yetu ya DRC, nina kauli ambazo nataka niweze kukuonyesha na pia kujaribu kukuweka sawa kulingana na utaratibu wa watu wapinzani ambao wanataka mazungumzo yafanyike nje ya Kongo, na hatujui haya mazungumzo yatazungumzika na nani. Kuna vibaraka ambao wanataka Hippolyte Kanambe Awe katika mazungumzo. Hatujui tutazungumza nini. Sasa hivi hakuna haja ya maintérêt tutazungumza seme oh, mimi sina ba ministre, mimi sina ba député. Hakuna, ile ishapita. Zile zama zishapita. Zama za kuzungumzia kwamba tupartage pouvoir, tufanye vya macoalition, oh, tupate premier ministre atoke mu opposition, transition, zile hakuna, zishaisha. Hakuna. Mimi namheshimu sana Martin Fayulu. Sana. Fayulu alikataa ministère. Fayulu. Unasikia? Fayulu anasema mie Fayulu siwezi kuwa ni premier ministre, siwezi kuwa ni ministre wa finance, siwezi kuwa. Mimi nataka niwe president wa republique, hapana kuwa ministre. Juu kuwa ministre, nitafanya nini? Kila ambacho nitafanya ifo nimuone chef wangu waziri mkuu. Kila kinafanya ifo kwanza nikuone Tshisekedi nikuulize. No. Ndio mfumo wa nchi yetu gisi uko hivyo. Avant ya kufanya action ifo uonane na wakubwa. Uwazungumzie na hapana. Fayulu alikataa. Voilà un homme d'État. Fayulu ni mwanaume sana. Fayulu ni mwanaume sana. Sana sana sana. So mimi namheshimu sana Fayulu, ni mpinzani mwenye kuwa na nidhamu na akili za hali ya juu kuliko wengine wote chini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo haya mazungumzo yanaweza kufanyika. Kwanza mjue hayatafanyika nje ya Kongo. Hilo msahau kabisa. Kama ni Mkongo sawa, nje ya Kongo hakutakuwa mazungumzo. Mwenye atakuja humo Mkongo kwa mazungumzo atakuja, na mwenye apendi kuja basi abakie huko nje ya nchi. Hatuna haja niambie mtu sawa vile saa Frank Diongo akifa nini mrepubliki iko na nini cha maana? Daniel Safu iko na nini? Hao watu wananga wanani watatusaidia nini? Ce sont des voyous, ce sont des fous. Hawana cha kufanya mrepubliki. Of course, yeah, tuseme ni wapumbavu. Unaelewa? Ni wapumbavu. Mtu sawa vile Katumbi alikimbia nini? Edere Katumbi alikuwa mgouvernement. Lakini juko anacheza kushoto na kulia, michezo yake ya ovyo ovyo, hafai kabisa. Hafai. So tukutanane majira ya saa 12 asubuhi ambako utakuwa unafuata matangazo yetu mengine kutoka Baraka1 TV. Nafikiri tuishie kwanza hapo kwa sasa hivi. Bye bye.